Inspiration yako ya muziki unaichukua wapi? Nakumbuka siku kadhaa za nyuma ulishawahi kuwataja baadhi ya wasanii akiwemo Momba, Barakah The Prince na wengine kadhaa ambao ulikuwa unawasikiliza sana. So far bado inspiration yako inatoka hapo mpaka sasa hivi?
Yeah, inspiration yangu ni ile ile siku zote.
Yeah.
Ni msanii kama Aslay Siaka. Aslay ni moja kati ya wasanii ambao wameniinspire sana mimi kwa sababu nimeanza kumuona tangu anatoka akiwa mdogo.
Aslay, yeah.
Sisi tunamuona yeye akiwa ni star, akiwa anafanya kazi nzuri na ambao muziki ambao alikuwa anaufanya tangu miaka hiyo na mpaka sasa bado yupo kwenye game. Kwa hiyo Aslay ni moja kati ya watu ambao napenda sana wanachokifanya na wananionyesha kwamba kila kitu kinawezekana katika hii game. Endapo kama utaweka umakini wako, tunakuamini katika kile ambacho unakifanya. Tukubali tu kuweka muda kwa ajili ya vile ambavyo tunavipenda na kuviwekea nguvu. Naamini kila kitu kinakuwa sawa.
Yeah, Vanilla, nimejaribu kupita katika baadhi ya comment kwenye platform mbalimbali ambako kazi zako zipo, na kuna wengine wamekuwa wakifananisha uimbaji wako na Barakah The Prince. Hii inatokana kwamba ni mtu ambaye inawezekana amekuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Kiukweli mimi sina hakika kama tonation yangu inaweza kuwa inafanana na Barakah the Prince.
Nazungumzia comments za watu sasa, yeah.
Ila nimekuwa nikiona pia, nimekuwa nikiziona pia comment hizo. Siwezi kumpangia mtu kutaka kumwambia kwamba anachokisikia si sahihi, kwa sababu yeye ndo anapokea na ndo anasikia, anasema kile ambacho anakisikia. Lakini mimi binafsi sijioni nikifanana na Baraka. Mimi naona mimi ninaimba kama mimi na hichi ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sauti hatujipangii sisi kuongea hivi. Ni kila mtu anajikuta na sauti ambayo Mwenyezi Mungu amempa yeye mwenyewe, tunaikuta ipo katika sehemu ya mwili wako, huwezi kujua namna gani ya kuibadilisha, ila hichi ambacho niko nacho mimi ni kile ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, alichonacho Baraka ni kile ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, na sidhani kama tunafanana. Na hakika kama ukisikiza Listen to Me basi utanielewa vizuri. Ndio maana EP yangu nikaipa jina ya Listen to Me, yani unisikilize ili unijue.
Yeah, man. Baraka ni miongoni mwa wasanii ambao wanakukubali pia. Nakumbuka nimekutana na Baraka mara ya mwisho na nilimuuliza msanii gani wa Mwanza ambaye unamuona sasa hivi, kwa sababu Mwanza kuna ukimya kidogo, hakuna msanii ambaye ametoka hivi karibuni, na alikutaja wewe ni mtu ambaye pia anakubali uwezo wako.
Ya, nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru kwamba Baraka ni mmoja kati ya watu ambao wana upendo sana na muziki wangu. Baraka ameanza kunisupport kuposti kazi zangu tangu mimi nikiwa hata siko karibu naye. Nikiona tu, nilikuwa nikimuona kwenye TV na nikiona kazi zake zikiendelea kuna kule. Na ni mmoja kati ya watu ambao kufanya muziki ukapata thamani kupitia aina ya muziki alikuwa akifanya ya Zuku. Kwa hiyo na imani kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanajua muziki zaidi. Ukiona anapenda kitu ambacho anakifanya na anasifu, basi pia unachokifanya kina maana na kina tija.